Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko buheri wa afya, niko poa na power ya kutosha kuliko ya Mbosso.
Una power?
Ya kutosha kuliko ya Mbosso.
Tuanze hapa Mnandi. Kuna ile press yenu mlioitisha na vyombo vya habari imeanza kuzaa matunda chanya kwa upande wa wanachama wa Simba Sport Club. Wanachama wa Simba Sport Club watatu ambao walikuwepo ndani ya ile press ya Simba Sport Club, leo hii ninavyozungumza na wewe wamepokea wito wa kuitwa Posta kwa ajili ya maelezo zaidi. Simba Sport Club ni kana kwamba tajiri sasa kaamua, na wanachama wengi walikuwa wanasema hao bana lazima wachukuliwe hatua kwa kile ambacho walichokifanya, wamechafua nembo ya klabu. Mnandi Junior na wewe ulikuwepo ndani ya ile press ambayo ilifanyika pale Sinza.
Mimi kwanza niseme ni jambo la kawaida, lakini ni jambo ambaye itakuwa la athari upande wa mwenyewe tajiri ambaye yeye amewapeleka hapo kwa ajili ya maelezo. Maelezo sio tija. Tija ikitokea kwamba wale wamewekwa ndani, hapo ndo wataenda kujichafulia zaidi, manake kabla wao kupelekwa wameshaanza kufanya jambo ili watu wajue kwamba wapi wao wanaelekea. Na nimeona mijadala kwenye magrupu wengi wakifurahia, acha waende, acha waende, lakini wakijua kwamba wale ni wana Simba. Sawa, yule ni tajiri ndani ya Simba. Endapo wale wamekaa kule, anaenda kujiharibia yeye status yake.
Anaenda kiaje na
Anaenda kujiharibia yeye status yake kwa sababu ameshazungumzwa kiongozi upande wa wanachama ambaye kachaguliwa na wanachama, ambaye kapewa dhamana zote za kwenda kuisimamia klabu yao. Watu washafikia mpaka wengine kutaka kumpiga mpaka makwenzi, tena watoto wadogo tu. Sawa, lakini hakufanya hicho. Sawa, yeye alifanya hayo kipindi cha hapo nyuma, akawa anachukua naye watu anaenda kuwaweka ndani huko na nini, lakini mwisho wa siku akaona pia haitompa faida kwake, ni kuendelea kumharibia status yake. Kwa hiyo tajiri kama kweli amefanya jambo hili na kwenda kutaka kuwachukulia sheria zaidi hawa manake wamekuzungumza wewe ukiwa ndani ya Simba. Kama wewe uko nje ya Simba nani atakugusa? Ukimwona mtu anakugusa huko nje ya Simba, wewe una haki kumchukulia hatua za kisheria moja kwa moja. Lakini kama umeguswa ukiwa ndani ya Simba, hutakiwi kuchukia. Lazima ukubaliane na hali halisi. Kama hii ni changamoto nichukulie kama source na kwenda kuifanyia kazi. Lakini usiguswe alafu kaumia. Ukiguswa maana umeumia, maana jambo lina ukweli. Kwa hiyo mimi binafsi wale walichokifanya kwanza kile tu cha kuomba radhi, mimi kwangu sikulizika nacho na wala sikufurahia. Ila kwa sababu wao ni maoni yao na nini labda wao wamekiona na ndio maana wameenda kuomba radhi. Lakini kwa mimi binafsi najua nilichokiongea. Hakuna sehemu nilikotukana. Hakuna sehemu nilikomdhalilisha mtu, nilimwambia uhalisia ndani ya klabu ya Simba.
Ila mlikuwa wote Mnandi.
Kwa wote sio tija. Mnaweza mkawa hata watu 1000, lakini labda akaonekana mtu mmoja kuna sehemu labda kaenda tofauti, anawezekana akaenda akafanya mahojiano na akarudi. Kwa hiyo mimi binafsi kule naamini wameenda kwenye mahojiano, wataenda kutoa tu taarifa zao nini walichoitiwa. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Sidhani kama naamini kama kutakuwa na kesi.
Mnandi, umeongea ku tajiri anajichafua mwenyewe. Anajichafua kiaje wakati watu wengi mashabiki wa Simba Sport Club walisema kuwa nyie ndio mnaichafua nembo ya Simba, inabidi mchukuliwe hatua. Mnandi,
Mimi kwanza niwaambie Watanzania, niwaambie wapenda mpira. Yaani tusiishi kwenye kinywa cha mtu. Tusiishi kwenye jina la mtu. Tuishi kwenye falsafa ya klabu yetu. Sawa? Simba Sports Club. Sawa? Simba slogan yetu Simba nguvu moja. Nini maana nguvu moja? Ni ushirikiano wa pamoja. Tukija kuzungumza madhaifu yake yeye, tunayo mengi ya kuyazungumza na ataendelea kuchukia.
Nayo
Tukiamua kuendelea kuyazungumza tunayo mengi na ataendelea kuchukia. Unajua sisi labda sio kama yani gurudumu tu limechukuliwa limefungwa kwenye gari. Sawa, linaifikisha gari sehemu lakini gurudumu liko pale pale, likichakaa linatolewa linawekwa lingine. Sisi sio gurudumu ya gari. Sisi ni watu ambao tunauelewa uko sawa sawa na tunachokizungumza tunakifahamu. Hatukurupuki tu from nowhere tunaenda kuzungumza kama watu wanavyojadili kwa sababu kaguswa fulani. Sisi hatupo kwa ajili ya fulani, tupo kwa ajili ya Simba yetu. Na hata tunachokizungumza kwa sababu ya mwenendo wa matokeo mabaya ya Simba yetu, na ndio maana kaguswa. Kwani siku zote alikuwa anaguswa? Hajiulizi kwa nini aguswe sasa hivi? Maana yake kuna mwendelezo wa matokeo mabaya ya Simba yetu, alafu yeye hazungumzi chochote na ndio maana kaguswa.
Ndio maana mmemgusa.
Na ndio maana kaguswa. Sasa akiguswa akichukia ndio ajue kwamba kuna sehemu ana mapungufu, anatakiwa akae sasa akalikava akazibu yale mapengo ili yale mapungufu yasiwepo.
Kwani kachukia hapo?
Sasa atakuwa kachukia wapi? Alikochukia sikaguswa. Hakuna mtu ambaye kamtukana.
Alitetea nembo ya klabu.
Hakuna mtu alomdhalilisha. Watu wameenda kutetea klabu yao. Yeye angekuwa nje ya Simba, nimekuuliza swali, angekuwa nje ya Simba kuna mtu angemtaja?
Hapana.
Mohamed Dewji yeye angekuwa nje ya Simba kuna mtu angemtaja?
Hapana.
Ye, Balesa yupo ndani ya Simba.
Hapana.
Kuna mtu anamtaja Balesa?
Hapana.
Timu yake kwani haina madhaifu? Si yapo. Lakini watazungumza wale watu wao ambao wamewanunua kama mashabiki wawashangilie, kwa sababu Azam hawana mashabiki. Wale mashabiki waliokuwepo wamewanunua ili waishangilie Azam. Wale hawana mamlaka kuisemea Azam. Wewe unapewa hela kula na familia yako, una mamlaka gani ya kuisemea Azam? Mimi sipewi hela na klabu nikaisemea timu yangu.
Wewe upewi fedha.
Sipewi hata mia na klabu nikaisemea klabu yangu.
Alafu Mnandi
Sasa nani anaweza kuninyima mimi uhuru wa kuzungumzia klabu yangu?
kuna ile ambayo linaendelea sana, inasemekana nyinyi ma influencer bana, mnaokota mnachumia sana matumbo Mnandi.
Hayo ni maneno ya watu, na kanuni ya Mtanzania, yeye anaishi kutokana na mazingira. Yeye akikuona sasa hivi uko daraja fulani, anakuona unapata, na ndio maana Jitamani aliimba. Sawa, ukifanikiwa unatakiwa kuwa na maadui, lakini ukifanikiwa zaidi utakuwa na yaani ukifanikiwa utakuwa na marafiki. Ila kufanikiwa zaidi lazima uwe na maadui. Si unaipata ile nyimbo ya Jitamani?
Naipata.
Ehe, ndio maisha ya Watanzania yako hivyo. Yaani wanazungumza kutokana na muono wao. Mimi binafsi mpaka nafika umri huu, mimi napewa hela na nani? Mtu anajua mimi niko Dar es Salaam na mwaka wangapi huu? Na naishije? Kwa hiyo kuna maneno mtu anazungumza kwa utashi tu, limradi azungumze, watu wanamuona anazungumza. Na hata yeye kufanya hili ni ile pressure pump ya watu ambao wako pembeni, ambao wanaona kwamba yeye hana mapungufu, ambaye kazunguka semwa pale, ndio wao wanashindikiza kwamba hawa wakamatwe tu, hawa wafungwe tu. Ah, huyo akifungwa wewe unapata faida gani? Hawa watu wakifungwa wewe unapata faida gani?
Wanasema inakuwa funzo.
Simba itabaki kuwa Simba na wewe utabaki kuwa wewe, utaondoka na Simba utaiacha. Wamepita watu wangapi na Simba wameiacha? Sembuse wewe. Hii Simba ni mali ya umma. Hii Simba sio mali ya mtu. Ndio maana ikitokea sehemu kuna emergency, kila mmoja ana haki ya kuizungumzia Simba. Kuna mtu anakurupuka anakuambia fulani hawezi kununua hata chapati, fulani hawezi kununua hata kitumbua. Hiyo sio solution na sio sababu ya kufanya mtu asizungumzie Simba yake. Hata huyo alokuja kuifuata Simba anajua Simba ina matabaka, ina watu wa daraja la chini, daraja la kati na daraja la juu. Hao wote wapo ndani ya Simba. Kama unataka watu wa daraja la juu tu angawafuata bana, wewe wana Simba wa daraja la juu, mimi nataka Simba yangu watu wa daraja la juu. Hakuna kitu hicho. Na ndio maana slogan yetu haijamchagua mtu. Simba nguvu moja, maana ni ushirikiano wa pamoja, kuanzia wa daraja la chini, daraja la kati na daraja la juu. Wote wapo. Lakini wewe unakurupuka from nowhere, fulani anunui chapati. Sawa, fulani anunui kitumbua. Hayo sio maneno ya kuzungumza, ule ni utashi. Yaani kwa hiyo manake yule ambaye anunui hata kitumbua wala chapati hana mamlaka ya kuifurahia Simba. Hana mamlaka ya kuishangilia Simba. Mbona wananunua jezi? Au wanawanunulia wale? Huyu ambaye anamzungumza anunui kitumbua, anunui chapati, ana jezi ya klabu ya Simba, yeye alinunulia. Kwa hiyo mtu anakurupuka anaongea kwa utashi wake. Watu wananunua vifaa vao vya klabu kutokana na mapenzi yao na utashi wao. Sio wewe labda unamlazimisha nenda kavae jezi ya Simba. Hakuna, ni mapenzi yake ndio amefanya kuvaa jezi ya Simba. Na wewe kama umekuja Simba kufanya kazi, lazima uendane na falsafa za klabu ya Simba. Ukienda tofauti, watu wana mamlaka kukusema na hutakiwi kuchukia. Ukimwona mtu anachukia basi ana mapungufu. Sawa, unaposema ukichukia maana una mapungufu.
Na mapungufu.
Jaribu kuona mapungufu yako yako wapi na kubadilika.
Na Mnandi, uko tayari kupokea wito wakati wowote kama wenzako walivyopokea wito?
Muda wowote na wakati wowote na saa yoyote niko tayari, kwa sababu sehemu ile imejengwa kwa ajili yetu, haikujengwa kwa ajili ya wanyama. Au kuna gereza lipo la wanyama?
Hapana.
Wewe ushawahi kuliona gereza la wanyama duniani kote lipo?
Hamna Hapana.
Sasa kama gereza la wanyama wapo wenyewe polini, labda kama gereza lao wanao wanafungana wao, lakini sisi wanadamu sijai kuona gereza la wanyama. Najua gereza lipo kwa ajili ya wanadamu, na pale unapofanya makosa basi utaitwa kule, kama kosa lipo utaenda kuadhibiwa. Mimi ndo ninachokifahamu hivyo. Kwa hiyo kama mimi binafsi, sababu nilikuwepo kwenye press, nimehitajika kuitwa, nitaitwa. Sawa, nitapohitajika kuitwa nitaita na nitatii sheria bila shuruti, kwa sababu ni utaratibu. Siwezi kugoma. Nitaenda kusikiliza nilichoitiwa na mimi nitatoa maoni yangu kwenye hicho. Tutaona kwamba ni kipi ni kipi, kipi sicho, kipi ndicho. Maisha yataendelea, lakini siamini kama maisha yataendelea. Ndio maana nilivyoona posti yao ya jana, wengi wanasaidia lile jambo, wanafurahia. Ile niwaambie tu, sio falsafa za klabu ya Simba. Tuachane na hivyo vitu. Tusimame kwa ajili ya Simba yetu. Unaona Simba inafanya vizuri. Simba haiwezi kufanya vizuri bila sisi kusimama na kusema ukweli. Tukikaa kimya, Simba lazima ipotee. Tunaposema ukweli, viongozi pia ni wanadamu na wao wana mapungufu pia. Hakuna mwanadamu aliyokamilika hapa duniani zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hiyo mitume yenyewe tu haijakamilika, ambaye yeye kaishusha kuja kutumikia sisi, twende kwenye njia iliyonyooka. Wewe ni nani ambaye useme umekamilika? Kwa hiyo unapoona umesemwa, jaribu kubadilika. Kwa nini hawa leo wamenigusa? Wapi nimeteleza? Kaa chini, tafakari, chukua hatua. Lakini usikimbilie tu naenda sehemu fulani kwa sababu ngazi fulani ipo. Hakuna utaratibu huo ndani ya Simba. Sisi hatujamtukana mtu kuhusu mahakamani, hatujamtukana mtu kuhusu polisi, tumemwambia ukweli ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo kama tumekwambia ukweli ndani ya klabu yetu, unaona kuna shida, basi kaa chini, tafakari, kwa sababu yeye tukikaa tuseme, kashasema kwamba Simba kainunua miaka 5 iliyopita. Sasa tulimpeleka gereza gani? Tulimpeleka kituo cha polisi gani? Au vituo vya polisi vimejengwa jana?
Hapana.
Central haikuwepo.
Ilikuwepo.
Msimbazi Center haikuwepo. Stakishari haipo. Chang'ombe haipo. Eti hivyo vyote si vipo? Kwa hiyo binafsi sisi tunamfuatilia mtu kutokana na matukio yake. Kama tungetaka kuzungumza sasa tungezungumza kwenye hilo, na clip yake ipo mpaka leo. Alisema Simba kainunua miaka 5 iliyopita. Na kakaa mwenyewe peke yake kasema Simba kainunua. Sasa tumemchukulia hatua gani ya kisheria? Kwa hiyo anapoona ameguswa, sehemu ameona kama imemuuma, atakuwa tafakari kwa marefu na mapana, afu ndo afanye jambo. Naomba siku zote fikiri kwanza kabla ya kufanya jambo.
Mnandi, hii imekaa kaje kwa upande wako wewe? Mashabiki wa Simba Sport Club wengi sana, asilimia zaidi ya 80 wanawatupia madongo nyie, na sasa hivi timu yao inafanya vizuri, hawataki kuwaona.
Hiyo timu Hiyo timu inafanya vizuri, wajiulize inafanya vizuri kwa kipengele gani?
mazingira.
Kwa nini hapo awali ilikuwa haifanyi vizuri? Kwa nini sasa hivi inaonekana timu inacheza, inapambana na jituma? Wanajua sababu ya kujituma timu. Wanatakiwa wajitathmini, yani tusiishi. Ndio maana nimesema watu tusiishi kwenye ubongo umeganda.
Tuchangamke, sisi tuliozaliwa katika karne hii ni watu ambao tumechangamka. Tofauti na karne zilizopita huko. Mtoto haendi shule mpaka mkono ushike sikio. Sasa hivi hayo mambo hakuna. Mtoto ana miaka 4 anaanza darasa la kwanza. Miaka ya nyuma hakuna, miaka 4 anaanza darasa la kwanza. Mtoto anamaliza darasa la 7 na miaka 13. Umeona wapi? Wakati miaka 13 ndo kwanza yuko darasa la kwanza. Lakini sasa hivi miaka 13 kashamaliza. Primary kashamaliza. Sasa umeona kwamba sasa hivi kuna mabadiliko. Mtoto anachezea simu na mwaka mmoja anajua simu kuichezea smartphone kuliko wewe mkubwa mwenye miaka 1000. Kwa hiyo maana yake huu ni utawala mwingine, ni nyakati nyingine. Kwa hiyo Watanzania tutakuwa tubadilike. Tusiishi kwenye zama zile bila fulani mimi nisingekuwa hapa. Kuna watu mpaka leo hii wamezaliwa na wazazi wao hawapo, lakini maisha yanaendelea. Kwa hiyo kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Maongezi yataendelea, maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, mnaosaidia vitu ambavyo havina msingi, achaneni navyo. Niwaombe tu, achaneni navyo. Simba ni mali ya wanashabiki, Simba ni mali ya wanachama, Simba ni mali ya umma. Simba sio mali ya mtu. Hata tunavyomjaji Mangungu, Mangungu Simba sio mali yake, tumempa dhamana kuiongoza Simba. Hatujamkabidhi Simba tukasema hii ni mali yake. Na ndio maana tulimwataki sana. Kwa hiyo na tunapomwataki tajiri, hatuna maana kwamba tajiri hatumtaki moja kwa moja awepo Simba. Atambue mapungufu yake ajirekebishe ili aendane na falsafa za klabu ya Simba.
na ajirekebishe,
Hayo ndio malengo yetu, na akiona ameshindwa kuendana na falsafa za klabu ya Simba, hashikiwi bakola na wala afungwi nyororo. Mwenyewe tu mdogo mdogo anaaga kama alivyoingia. Yaani vile vile ulivyoingia na ndio vile vile utakavyoondoka. Hakuna mtu ambaye atamlazimisha kuondoka na hakuna mtu ambaye kamforce kuingia Simba. Kaja mwenyewe Simba kwa nia njema na klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku akiona mambo hayaendi sawa, anaweza mdogo mdogo akakaa pembeni, kwa sababu kuna mambo mengi aliyazungumza. Akasema kuna watu wanatoboa mtumbwi, baadaye akasema kuna watu wanamfelisha kwenye swala la mchakato wa mabadiliko, kawatupia dongo mpaka FCC. Sawa? Mwisho wa siku FCC wametoka, wamesema sisi tumewapa mwongozo, warudi wakachakate upya, warudi tena. Wamesema FCC. Hayo yote sisi tunayo na tulikuwa tunafuatilia, lakini alienda mbali akasema hii timu mimi naiendesha kwa hasara. Hivi kama timu unaendesha kwa hasara bado unang'ang'ania kwenye hiyo club? Eti biashara unanunua mara ya kwanza, umeuza, umepata hasara, kupata faida hata robo. Umenunua mara ya pili, umeuza, umepata hasara, kupata faida hata robo. Bado utaendelea kwenye hiyo biashara? Maana yake utaachana nayo hiyo biashara, utaangalia biashara nyingine.
Na Mnandi, tumalize na hili. Pengine kwa hichi ambacho kinachotokea kwa wanachama wa Simba Sport Club waliokuwa wana, kwa mujibu wa maneno yako, wanaijenga Simba Sport Club iendelee kufanya vizuri. Pengine kwa hichi ambacho kinachotokea, wewe kama shabiki wa Simba, haikurudishi nyuma kiasi fulani hivyo kuongea ukweli na kunyoosha palikopinda?
Mimi kwanza ni mtu wa misimamo. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanadamu wenzangu tunaheshimiana. Sawa, ukinikosea heshima na mimi nitajua jinsi gani ya kuishi na wewe. Unaambiwa siku zote anakufanyia mabaya usimlipe kwa mabaya. Kuna baadhi ya namna ya kumuonyesha jinsi ya kumlipa, lakini usimlipe vile alivyokufanyia yeye. Kwa hiyo mimi binafsi mashabiki wa Simba ambao wanatuataki sisi kwa sasa, wao waendelee kutuataki kwa sababu ni maoni yao na uelewa wao ndio unasoma hivyo. Kwa sababu kuna wengine wameshatuondoa mpaka kwenye magrupu yao. Wanahisi kwamba mimi nishakuwa kwamba chawa, nimeshakuwa adui. Sasa mimi chawa wa nani sasa? Mimi nipo ndani ya Simba nitakuwa chawa wa nani? Ninapomwambia Mangungu, Mangungu ni kiongozi wa klabu ya Simba. Sasa ukiniambia mimi chawa wa Mangungu, Mangungu ni kiongozi wa klabu gani? Au wa Azam? Au wa Namungo? Sasa utaniambiaje mimi chawa wa Mangungu? Na kuna sehemu gani ambayo nimekaa mimi kumsifia Mangungu na kumtetea? Nishamsema mara ngapi Mangungu? Kwa hiyo kuna watu wanakaa tu kwa utashi wao binafsi, kwa sababu sasa hivi umehamia kwa tajiri, tayari Mangungu umemwacha. Kwa hiyo unaonekana kwamba wewe ushakuwa chawa Mangungu. Hayo ni maneno ya ajabu na hayana tija, hayaleti faida kwenye mpira wetu. Tuachane nayo. Twende kwenye zama za kisasa. Sawa, hii ni digital. Kwa hiyo twende kidigito.
Wape elimu. Wape elimu.
Twende kidigito. Kwa hiyo sisi mnapoona tunakaa tunaongea, sio tunakurupuka, tunaongea kwa sababu ya msingi. Hata yeye mafaili yake hayo sisi tunayo, ambaye kaikosea Simba makubwa. Ile kauli tu ya kusema kwamba kainunua Simba miaka 5 iliyopita, hiyo anatakiwa yeye achukuliwe hatua za kisheria haraka sana.
Hiyo kauli.
Kauli hiyo ngumu sana katika kauli zake zote. Ile kuiendesha kwa hasara ni mind game tu. Sawa, yeye mwanake kama anaona ana hasara si anaondoka. Lakini kauli ya kusema kwamba Simba kainunua miaka 5 iliyopita, Kajimilikisha timu, nani kamuuzia Simba?
kajimilikisha.
Sisi tulimchukulia hatua gani ya kisheria? Au hilo lilikuwa jambo kama mafuta tu. Watu wanapakaa. Lakini yeye kuambiwa ukweli ndani ya Simba tayari anakuja juu. Hawa watu wanakurupuka kutoka kwenye mashimo wanamtetea. Tusitetee maovu, lazima tuambizane ukweli ndipo kufika. Na ndio maana tunapoenda kwenye nyumba za ibada tunaambizana ukweli. Imamu akisimama pale kabla ya ibada anakwambia ukweli, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Tusifanye kama wanadamu, twende kwenye njia iliyonyooka. Ana maana gani? Sasa ingekuja tu pale kama kawaida anafuata matakwa yale, mnaswali, nikimaliza mnaondoka. Kwa nini wanatoa pale mawaidha ya nini? Kwa nini wanatoa mawaidha? Ina maana gani? Maana yake yale mawaidha yanakwambia kwamba uachane na mabaya, uendane na mazuri.
Kama nyinyi mlivyokuwa mmetoa mawaidha.
Ndio malengo yetu sisi, tumetoa mawaidha. Kama unaona una madhaifu achana nayo, twende kwenye njia iliyonyooka. Sasa anaambiwa twende kwenye njia iliyonyooka, anataka kutumia mabavu. Sasa hatuwezi kufika, mabavu hawezi kumfikisha. Na mimi nakwambia tu kwenye hili, kama atawachukulia hatua tofauti wale, maana anajaribia status yake bila ubishi.
Tajiri mkubwa, unajaribia status yako kwa sababu upo ndani ya Simba, una haki ya kuzungumzwa. Ungekuwa nje ya Simba hakuna mwenye mamlaka kuzungumza. Mimi hata leo nikimgusa nini hapa, nikimgusa Balesa, kesho tu ananichukulia hatua. Nikimgusa GSM kesho ananichukulia hatua, sababu nimegusa vitu vinahusiana na biashara yake, mimi minake sihusiki na kule. Lakini ukiona GSM tunamgusa, yupo kwenye mpira. Sawa? Watu wamemgusa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Sawa? Kaguswa yule mkuu wa mkoa wa Mwanza. Uliona kachukua hatua gani? Maana kajihusisha na mpira na ndio maana kaguswa. Angekuwa nje ya mpira watu waliomgusa, sasa angewachukulia hatua. Kwa hiyo naamini binafsi tuheshimiane na tuendelee kuisaidia timu yetu ili ifike mbali. Lakini sisi wenyewe mashabiki kwa mashabiki hatupendani, tunachukiana, na tukiendelea kuchukiana hatuwezi kufika nchi ya ahadi. Lazima tukubali tunaongea lugha moja na tupo kwa ajili ya Simba yetu na tutafika kwa ajili ya Simba yetu. Lakini tukiwa kwa ajili ya fulani hatuwezi kufika hata siku moja. Mimi naamini hilo.
Shukrani.
Kwa hiyo wana Simba ni waombe tuachane na hizo habari, tufocus na Simba yetu.
Shukrani MNANDI. Shukrani.
Asante sana.